Ni ujumbe wa leo mwisho wa mwaka 31. Ujumbe wa leo mwisho wa mwaka ambao natamani uingie nao mwaka mpya. Mungu anakwenda kukutana na ndoto zako. Mungu anakwenda kukutana na ndoto zako. Yale ambayo umeyafikiri muda mrefu, yale ambayo umeyawaza muda mrefu, 2024 ninatabiri asubuhi ya leo Mungu anakwenda kukutana na ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini nipungie mkono namna hii. Tutakwenda kusoma kitabu cha Daniel. Tutasoma sura ya kwanza kidogo sana kama utangulizi, lakini tutakwenda kusoma sura ya pili ambayo hiyo nitasimama nayo kwa muda mrefu. Ile sura ya kwanza kabla hatujaiangalia, nataka tuangalie huyu Danieli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Danieli, kwanza Danieli mwenyewe, Danieli maana yake Mungu ni mwamuzi wangu. Na ndio maana nimekuambia mwaka 24 Bwana anakwenda kukutana na ndoto zako. Anasema Danieli maana yake Mungu ni mwamuzi wangu. Historia inasema kwamba Danieli ni mmoja wa vijana wa Yuda ambaye mfalme Nebukadreza wa pili aliwapeleka uhamishoni Babeli. Huu ni uhamisho wa kwanza uliofanywa mwishoni mwa karne ya 7 kabla ya Kristo kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Danieli ambaye tunakwenda kumsoma na ambaye leo atatupatia uzuri, atatupatia nguvu ya kuingia 2024 kwa ujasiri mkubwa. Anasema kwamba mfalme Nebukadreza wa pili alikuwa na shule nchini mwake. Shule hizo zilitoa elimu ya kusoma, kuandika, kuhesabu lugha ya Kibabeli, elimu ya hekima, madawa, utabibu, theolojia, sheria, sanaa, elimu ya nyota na ustadi wa mazingaombwe. Anasema mateka walioletwa Babeli walielimishwa ili wawe watumishi bora. Danieli na vijana wenzake walipewa elimu katika shule hizo. Danieli akawezeshwa na Mungu kuwa stadi wa maono na kutafsiri ndoto. Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nakupatia tu utangulizi ili tunapoenda kusoma kitabu hiki cha Danieli uone uzuri na utamu na nguvu na imani na ushujaa, alafu Bwana aende akakutane na ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa vijana wanne kama nilivyowasoma, neno la Mungu linasema kwamba Danieli ni mmoja wa vijana wa Yuda ambao mfalme Nebukadreza aliwapeleka uhamishoni Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Walichukuliwa kule Yuda wakaenda uhamishoni Babeli. Na walipofika kule Babeli walifundishwa elimu yote ya Babeli. Wakafundishwa vizuri sana. Hasa sura ya kwanza, mstari wa sura ya kwanza ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema, basi katika hao waliokuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria, mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimuita Daniel Belteshaza, Hanania Shadrach, na Mishaeli akamuita Meshach, na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. 17 inasema hivi, basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa, ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matoashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza.
Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, nao katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena huyo Danieli akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kirefu, mimi ninapohubiri natamani nisome ili hata usio na Biblia unielewe, na hata mwenye Biblia usomagi nyumbani basi leo usome. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba hawa vijana wakafundishwa elimu ya Kibabeli, lakini pamoja na hayo waliishi maisha yale yale ambayo walifundishwa. Na neno la Mungu linasema wakapata kibali kwa mfalme. Na walipopata kibali kwa mfalme, mfalme akawaweka katika nyadhifa mbalimbali. Hapo ndipo tunapoanza. Neno la Mungu linasema wakawekwa kwenye nyadhifa kubwa, wakapewa heshima kwenye ule ufalme. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, historia inasema kwamba wale wa Babeli ambao walikuwa waganga, waliokuwa wachawi na watu wa namna zote wanajimu, lile jambo hawakulifurahia. Liliwaumiza sana sana kuona Danieli na wenzake wamepewa nafasi za wapi? Za juu. Waliumia ndani kwa ndani. Kwa hiyo maisha yaliendelea, lakini yalikuwa ni maisha ambayo yana vita chini kwa chini, ambayo Danieli alikuwa hahangaiki sana, kwa sababu Danieli alikuwa anamjua Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema sura ya pili, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, akatokwa na usingizi. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga, wachawi, walozi, Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ilifadhaika. Wakati huo wakina Danieli wakiwa wapi? Pale Babeli. Akaota ndoto. Kule Babeli, historia ya Biblia inasema ndiko uchawi, ushirikina, uganga, mambo yote mabaya yalitokea wapi? Babeli. Huko ndiko kulikotokea. Kwa hiyo habari ya kuwauliza waganga, habari ya kuwauliza wachawi, wanajimu, ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa, sio tatizo kwao. Kwa hiyo Nebukadreza alipoota ndoto na ile ndoto ikampotea, akasahau kile ambacho ameota, akasema hakuna neno. Miaka yote waganga huwaga wananitafsiria nini? Ndoto. Wakaitwa waganga wote, wanajimu wote, Wakaldayo wote, kila mmoja na matunguli yake na kila alichobeba, wote wote. Jamani, kuna mbiu kwa mfalme. Waganga wakasema tunakwenda. Sasa hawajaandika kwenye Biblia, lakini ukiwa msomaji mzuri wa Biblia utagundua kwamba hawa waganga walipokuwa wanapewa elimu ya Babeli, tunaona akina Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego na wenyewe walifanya nini? Walipewa ile elimu. Lakini wakati wanaitwa, neno la Mungu halionyeshi kwamba Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego na wenyewe walifanya nini? Waliitwa. Ila waganga wale ambao walikuwa wanajulikana kwa majina yao wakakusanyana, wakasema jamani, tumepata diri, mfalme ametuita huko, kuna jambo zuri, lakini Danieli pamoja na Anania na Meshaki na nani, msiwaeleze hizo habari. Wakaachwa nyuma. Neno la Mungu linasema hivi, naomba niendelee. Mfalme anasema mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana anakwenda kukutana na nini? Na ndoto yako.
Lile ambalo ulitamani miaka mingi, lile ambalo umeliomba miaka mingi, na umeona kama kuna kizuizi, umeona kama kuna giza, hauoni furaha tena, hauoni tabasamu tena. Asubuhi ya leo ninatangaza Bwana anakwenda kukutana na ndoto yako. Neno la Mungu linasema, wakamwambia mfalme, tunaomba ututafsirie nini? Tuambie ile ndoto namna ulivyoiona. Mimi nakuambia wale wachawi, wale waganga hawakujua ule wakati ulikuwa sio wakati wao wa kumtafsiria tena mfalme. Mapinduzi yameshageuzwa, wakati wao umepita, sasa ni wakati wa Danieli. Haijalishi yuko utumwani, lakini Bwana anakwenda kuwainua. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, mimi nalipenda neno la Mungu. Anasema, wakamwambia mfalme, tutafsirie hiyo, tuambie uliotaje utaje. Unajua mimi ninapoenda kwa baba hapo mchungaji Msigo anasema niliota ndoto. Mara nyingi anasema nimeota ndoto, yeye umeotaje? Nikisema 1, 2, 3, na yeye ndo anapata pa kufanya nini? Pa kuanzia. Anasema inawezekana hii ndoto ina maana 1, 2, 3. Sasa zoezi hili wapendwa lilikuwa gumu. Kwa sababu mfalme ameota ndoto, alafu ndoto imefanya nini? Imesahauliwa. Kwa hiyo waganga leo tunataka tuone ujuzi wao na maarifa yao na elimu yao na nguvu yao. Mfalme amewaita, anataka tafsiri ya nini?
Ya ndoto aliyoisahau.
Pigia Bwana makofi kwa. Yaani mimi natamani kuona watu wanachangamka. Bwana asifiwe. Wa Holiness wapole wapole sana. Mimi nataka wainjilisti ndani ya kanisa la Holiness. Nataka wahubiri kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mfalme akasema leo nataka tafsiri ya nini? Ya ndoto. Hey! Waganga na wachawi wakatazamana, wakaangaliana, wakageukiana, wakasema hii leo ni kubwa kuliko. Naomba tuendelee kusoma. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima. Sikiliza. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mtanionyesha ile tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme, na utuambie sisi watumishi wake, atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi kwa sababu mmeona ya kuwa neno lenyewe limeniondoka. Mfalme akasema, ngoja niwaambie, miaka mingi mmenidanganya. Safari hii wachawi hawapati nafasi. Mwaka huu waganga hawapati nafasi. Nakwambia shetani hawezi kukunyanyasa tena, maana mwaka huu Bwana anakwenda kutimiza ndoto zako. Mfalme akasema, imetosha mlivyonidanganya, imetosha mlivyonitabiria uongo, lakini sasa
Yupo anayestahili.
nataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui umekwama wapi. Mimi sielewi shetani amekuminyia wapi. Na amesema kwamba hapo ulipo huwezi tena kufanya nini? Kutoka. Amesema umekwisha, umeteketea. Waganga wanamwambia, sisi mfalme tutafsiria ile ndoto. Akasema najua mnachokitaka. Mimi kwanza nikawa najiuliza, hivi waganga wanatakiwa heshima gani? Anawaambia nitawaheshimu. Heshima kwa waganga imepita, heshima kwa mapepo imepita, heshima kwa wachawi imepita. Wanaopaswa kuheshimiwa sasa ni watoto wa Mungu. Wanaopaswa kupewa Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Mimi nilikuwa najiuliza maswali haya, hivi miaka yote huyu mfalme ndo alikuwa au waganga walikuwa wanamtafsiria, leo kimeingia nini? Leo kuna jambo gani? Leo kuna tatizo gani? Mpaka akili ya mfalme inafunguka, mpaka maarifa ya mfalme yanafunguka. Ngoja nikuambie, Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego walipoingia Babeli, sura ya Babeli ikageuzwa, kwa sababu watoto wa Mungu wameingia pale. Watoto wa Mungu wako pale. Ukikaa na Mungu 2024 ni ya kwako kwa jina la Yesu. Neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu linasema, jamani, mimi ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwenye uchungaji huko kina mzigo wakitaka waniondoe. Bwana Yesu asifiwe. Maana uchungaji naona kama kuna point unaninyima nyima. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kumuonyesha neno hili mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala mtawala atakayetaka neno hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa mimi nashangaa hivi mpaka leo kwa nini humwamini Mungu? Maana mpaka wachawi wanajua kuna mambo ambayo hayawezekani kwa waganga, kuna mambo ambayo hayawezekani kwa wachawi, lakini Mungu akisimama ndoto yako inakwenda kutimia. Mimi nimeshangaa waganga hao wanasema, sikiliza mfalme. Maana yake walikuwa wanasema hivi, miaka yote mfalme tulikuwa tunakudanganya, tulikuwa tukwambii kweli, miaka yote tulikuwa tunasema uongo. Leo wanasema kwamba mfalme, hakuna mganga, hakuna mtawala, hakuna mchawi, hakuna yoyote anayeweza kutafsiri ndoto isipokuwa ni Mungu asiye na kikao. Moja nikuambie, haijalishi watu wamezimisha ndoto yako kwa miaka mingapi, hata ndugu zako wamezimisha maono yako, hata familia yako imezimisha kila kitu, lakini mwaka 24 yule mtawala anaenda kuibua ndoto yako. Yule mtawala asiye na kikao anakwenda kusimama na wewe kijana. Haleluya, haleluya! Pigia Bwana makofi kama unampenda Bwana, pigia makofi ya chini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapenda kuona mara nyingi tukiwa nini? Tumeinama. Yesu, Yesu umeniacha. Yesu niko peke yangu. Yesu mimi siwezi. Angalia na watesi, hakuna waganga, hakuna watesi, hakuna wachawi. 24 tunaenda kwa ujasiri na Bwana anakwenda kutimiza ndoto zetu, na Bwana anakwenda kutuinua kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, naomba tuendelee. Neno hili tamu jamani. Mimi nashangaa hata wanaochelewa kuokoka. Na kama upo hapa hujaokoka, mimi nakwambia anza kutamani kuokoka. Na kama uko hapa ulikuwa huelewi kwamba Bwana ameniitia nini, anza kuchangamka, maana Bwana anakwenda kukutana na wewe kuliko unavyotarajia. Neno la Mungu linasema, akasema ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi. Nakwambia mfalme akikasirika, mjue kinachofuata ni nini? Ni kifo. Maana neno la mfalme ni amri, neno la mfalme ni sheria, neno la mfalme hamna anayeweza kusema hapana. Anasema mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na wenye hekima walikuwa karibu kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya wanadamu jamani haifai chochote. Neno la Mungu nalipenda. Nilipofika kwenye eneo hilo nikaona napata ujasiri. Anasema hivi, amri ikatangazwa, wenye hekima wote wanatakiwa kuuawa. Lakini amini usiamini, wakati wenye hekima Waliwatenga Danieli, hawakutaka waje pale kwa sababu walikuwa wanajua kuna vyeo vinaongezwa. Ngoja nikuambie neno ambalo hulijui. Inawezekana watu wamekuacha, hawaoni karama yako, hawaoni kipawa chako, hawaoni mwisho wako, umetupwa kule. Inawezekana ni maskini, hauna chochote. Ndivyo walivyoacha kina Danieli. Lakini siku ile ambayo mfalme alitangaza kifo cha waganga na wasihiri, Danieli alitafutwa. Danieli alitafutwa. Nakwambia watakutafuta. 2024 watakutafuta, hata kama hawataki kukuona, hata kama hawataki kuwa pamoja na wewe, Bwana atawahamasisha, watakutafuta kila kona, watu watakutafuta. Neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, wale waganga walipojua pana kifo kinafanya nini, wakasema atafutwe nani? Angalia, neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima wa Babeli. Anasema basi amri ikatangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe, ili wauawe, ili wauawe. Hafi mtu. 2024 nakwambia hatufi. Kama wametukosa 23, tunaenda kwa kishindo. Yamebaki masaa machache. Kama haujafa, hebu simama kwanza, simama ulipokaa, simama ulipokaa, alafu sema sifi, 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 sifi. Sema sitakufa, sitakufa, bali nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana atakayonitendea. Haleluya! Pigia Bwana makofi. Anasema wakawatafuta ili wafe. Sasa hebu tuangalie walikufa. Naomba ukae mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, ndipo Danieli, ngoja nikwambie, neno la Mungu linasema wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Tangazo likaenda kwa Danieli. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya maisha kuna wakati unatakiwa uwe na busara na tahadhari.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na busara na nini? Na tahadhari. Kwa sababu duniani hapa si wote wanaokupenda, sio wote wanaokuwazia mema. Wengine wakikutazama, ukipiga hatua wanasema anaanguka saa ngapi afe. Hawakupendi watu wote. Wakikuona umevaa vizuri wamenuna. Wakikuona umefanya hiki wamekasirika. Nikisimama kama mimi hapa nahubiri, mwingine amekasirika. Nakwambia hata ukasirike, hata unune, hatufi kwa jina la Yesu. Lazima uwe na busara na tahadhari. Kuna watu mambo yanaharibika kwa sababu hawana tahadhari. Kila kitu yeye anasema tu. Kila kitu yeye anasema tu. Kila kitu, hana busara. Hafanyi maamuzi sahihi. Na ndio maana kila mwaka haufikii malengo unayotaka ufikie. Neno la Mungu linasema Danieli aliposikia kwamba kuna kifo, na kumbuka nimekuambia neno la mfalme ni amri. Hakuna anayeweza kufanya nini? Kulipinga. Lakini busara na tahadhari inaweza kupinga neno la mfalme. Busara na tahadhari, hekima na maarifa inaweza ikapinga kila kitu.
Kabisa.
Neno la Mungu linasema kwa hadhari, busara na hadhari, akamjibu Arioko, mkuu wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Akajibu akamwambia Arioko, mkuu wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri yake. Wape muda maadui zako, wape muda watesi wako, waambie maadui zangu ninawapa muda kidogo, baada ya saa chache mtaniona Bwana ameniinua, Bwana amenitoa sehemu hii, amenipeleka mahali pengine. Wape Kutana na maadui zako wanasema, yani huyu tunamuona yuko vile vile, waambie nipe muda. Baada ya muda kidogo tu mtaniona natokeza kivingine. Baada ya muda kidogo tu Bwana atakwenda kunifanya vingine. Bwana anakwenda kuniinua kwa namna nyingine. Na mimi nasema hivi, nipeni muda kidogo tu, 2024 Msigwa anaweza akanipeleka Kenya kuhubiri. Haleluya! Waambie nipeni muda. Daniel akasema nipe muda. Watu wa Mungu hawanaga haraka, maana Mungu anakwenda kuitimiza ndoto yetu. Watu wa Mungu hawana hofu. Wakitembea wanatembea kwa madaha, wanalinga mbele za Bwana. Yesu ametukomboa, Yesu ametutakasa, Yesu ametuweka huru. Tunatembea kwa ujasiri, tunatembea kifua mbele, maana aliyekufa kwa ajili yetu ni mmoja tu, na yeye ndiye Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwanaume wa wanaume. Kama hakuruhusu 23 tuondoke, ametupa muda kidogo, maana anakwenda kutimiza ndoto, anakwenda kuachilia, anakwenda kutimiza yale ambayo hayakukamilika 23. Bwana anakwenda kuyatimiza. Ninampenda Yesu jamani, hajawahi kuacha watu wake. 17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari akina Hanania, Mishaeli, Azaria na wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Nampenda sana Danieli. Mungu atakapokupeleka kwenye ndoto zako, wale waliokuumiza wala usisumbuke nao. Kama Bwana atakubariki wabariki. Kama Bwana atakuinua wainue. Kama Bwana atakutukuza mahali pa juu, nenda nao huko huko, maana Bwana hatawaua ili waone ndoa yako, ili waone kazi yako, waone Bwana anavyokuinua. Nampenda Danieli, alikuwa na hekima na busara. Unajua watu wengine, kwa sababu Mungu atakwenda kuwainua, kuna watu walimpiga piga, walimvunja vunja moyo, walimkanda kanda hapo. Anasema sasa na wataona. Nakwambia nitawaonyesha jinsi ambavyo Mungu anaenda kuniinua. Nakwambia utaenda kufa. Niliongea na vijana nikasema Mungu hapendi watu wenye kiburi. Kiburi kwa Mungu ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu dhambi ya kwanza shetani aliyofanya ni kiburi, kujiinua. Danieli anasema kwamba anawaambia Hanania, akawaita ndugu zake akawaambia njooni hapa ndugu zangu, kwa mfalme kumetokea amri, na amri ile inahitaji watu kufa, na hata kufa wale tu mpaka sisi. Sasa sisi tunyenyekee kwa Mungu, ili Mungu atakapotupa ile tafsiri itakuwa wokovu wetu pamoja na wale waganga. Na ndio maana vijana tunahitaji kuhubiri Injili. Bwana kuumba dunia ili kuiteketeza, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila muamini. Ilianza kwa kina Danieli. Danieli hakuwa na chuki ndani yake. Mungu atakapokwenda kukutimizia ndoto zako, nakupa tahadhari, nakupa tahadhari, usiwachukie waliokutesa. Mshike mkono jirani yako, mwambie usiwachukie waliokutesa, usiwachukie waliokubeza, hata kama walikuonea kwa maonezi makubwa, Bwana atawashughulikia mwenyewe, maana kisasi ni juu ya Bwana na yeye Bwana atalipa. Na hata kama hatalipa, utakapoinuliwa watashuhudia kwa macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati. Yaani mimi nampenda Danieli. Mungu anakwenda kubadilisha majira na nini? Na ndio maana nimesema Mungu anaenda kukutana na ndoto yako, kwa sababu Danieli aliona katika ulimwengu wa roho kwa jicho la tatu, Bwana anakwenda kubadilisha majira na nini? Na nyakati. Majira ya kifo yanabadilika, majira ya ugonjwa yanabadilika, majira ya tabu yanabadilika, ndoto kuto kujibiwa inabadilika, ndoto kuto kueleweka, kuona maluelue yanaondoka. Sasa mambo yanakwenda kuwa halisi. Bwana Muumba mbingu na nchi anakwenda kubadilisha majira na nyakati. Nyakati zile.
Zilikuwa ni nyakati za maombolezo makubwa. Waganga wale walikuwa na wake, walikuwa na watoto, walikuwa na ndugu na jamaa wanaowategemea, wapige ramli ili wapate nini? Chakula. Asante Yesu kwa sababu Danieli hakuwa na watoto wala wenzake, lakini aliona kwa jicho la tatu. Ulikuwa ni msiba mkubwa, yalikuwa ni majira ya shida, zilikuwa ni nyakati za shida, lakini akasema Danieli, na ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa sababu anakwenda kubadilisha majira na nyakati, na ndoto yako inakwenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, mimi hivi ninavyoenda ndo nitaenda kumaliza, utashangaa tu nimemaliza. Anasema yeye hubadili majira na nyakati, hutengua na kuteua wafalme, huwapa wenye hekima, huwapa ufahamu na maarifa. Yeye hubadili majira na nyakati, hutengua na kuteua wafalme, huwapa wenye hekima hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Na ndio maana nakwambia ndoto yako inakwenda, ndoto yako inakwenda, kwa sababu Bwana anafanya haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili likuinue mchana wa leo. Neno hili likuinue mchana wa leo. Neno hili likuweke mahali pengine. Bwana akumbuke watoto wako. Bwana ikumbuke ndoa yako. Bwana akumbuke tumbo lako. Bwana akumbuke kazi yako. Bwana akumbuke mume wako, binti kama hujaolewa. Kijana, Bwana akupe mke kama hujaolewa. Majira na nyakati za kulia zinakwenda kuondoka, maana Bwana anaweza kuyafanya haya. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Neno la Mungu linasema yeye hufunua mambo ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na vijana hapa jana, nikasema maombi, maombi, tabia, maombi na utumishi. Ukiwa na maombi, Danieli aliondoka kwa unyenyekevu kwa mfalme, akaenda akapiga magoti, akamwambia Mungu, wewe ni Mungu nakusihi. Leo watu wengi tunapofanya maamuzi magumu tunasahau kuomba. Ukisoma Biblia utagundua Yesu kila alipotaka kufanya maamuzi magumu aliomba. Alipoona hili jambo ni gumu, alikimbilia mlimani, alienda kufanya nini? Kuomba. Saa ya kufa imefika, Yesu anaenda mlimani, anafanya nini? Anaomba. Leo tunafanya maamuzi hata hatujaomba, tunakurupuka tu. Danieli anaondoka, anawaambia wenzake, Mungu wetu anajibu siku zote, twendeni kwenye magoti tukamuombe Bwana. Na neno la Mungu linaonyesha wazi, baada ya Danieli, Meshaki na Abednego kuomba, Bwana anaitoa tafsiri ya ndoto. Na ndio maana nimesema 2024 Bwana akaitoa tafsiri ya ndoto yako haraka iwezekanavyo. Twende tukamalizie maandiko. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli. Ungekuwa wewe. Danieli, kumbuka hawa watu walikuwa hawampendi nani kabisa, kwa wazi walikuwa wanamchukia, kwa sababu siku ambayo mfalme alitoa amri ya kifo, Danieli na wenzake hawakuwepo. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya Danieli kufanya nini? Kufa. Lakini kwa sababu walikuwa wanamchukia, wakaenda kumtafuta ili wafanye nini? Wafe pamoja na yeye. Lakini Danieli huyu anaenda kwa yule msimamizi, anasema, naomba wenye hekima wote, waganga wote na wachawi wote wasifanye nini? Muulize jirani yako, ungekuwa ungeweza? Mwangalie usoni. Wakati umepewa nafasi hiyo, unasema na wataona sasa. Na wataona ninyi waganga wote ambao mlishindwa kumtafsiria mfalme ndoto, njooni hapa ili mshuhudie Ninapoitafsiri hii ndoto, ninapomaliza tu kutafsiri, mfalme na yule uliyemwagiza wafyeke wote wafanye nini? Lakini Danieli anasema, naomba nirudie maneno haya ya kukae moyoni mwako, na kama hautayafanya hayo, ndoto yako haiwezi kwenda kutimia. Anasema ndipo Arioko akamwagiza Danieli. Anasema alikwenda akamwambia hivi mfalme, asiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri. Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Mfalme haamini, haamini, maana waganga siku zote walikuwa wanamtafsiria. Wameshindwa waganga wa mji mzima. Mimi sijui walikuwa mia ngapi, maana hawajaandikwa. Wale wa Elia tunajua walikuwa mabahari 150, lakini hapa walikusanywa pote watafsiri ndoto ya nani? Ya mfalme, wakashindwa. Lakini hawa walikuwa ni wengi. Danieli sasa ameingia kwa mfalme, mfalme anamwangalia Danieli, alafu anamwangalia huyu ni mtu wa huko. Kwanza ninaamini alipokuwa anaingia pale, waganga wakasema, yani kapumbavu hivi sisi wote hapa na elimu zetu na ujuzi tuliosomea Babeli, haka kametoka Yuda juzi tu, kamekuja hapa kanajifanya kenyewe eti kanaweza kumtafsiria mfalme ndoto, na tuone. Na ninakuambia mwaka 24 na wataona. Haijalishi ulikuwa wapi, haijalishi ulikuwa na hali gani, haijalishi watu walisemaje, maana Bwana anakwenda kupindua pindua maneno yao, anakwenda kupindua pindua hatima zao, anakwenda kuondoa zuio. Hata kama waliweka zuio usivuke, Bwana anakwenda kuliondoa. 24 walimdharau, walimuona hana maana. Hata mfalme Nebukadreza akasema, Daniel, hivi ni kweli au unanitania? Ndugu zangu, ukiangalia kwa makini jambo hili ni gumu. Ukaitafsiri ndoto aliyoiota nani? Usiku amelala nyumbani kwake na wewe umelala kwako. Leo hii unatakiwa kuitafsiri ndoto kama ilivyo, pasipo kukosea sentensi hata hii. Ilikuwa ni kazi ya hekima, ilikuwa ni kazi ya hekima, ilikuwa ni kazi ambayo si nyepesi. Na hivyo ndivyo watu wa Mungu wenye imani walivyo, hawaogopi nyakati na majira. Ingekuwa sisi nyakati za Danieli, baada ya kumwambia sasa Mungu, ninakuja kwako kwa ujasiri. Wapendwa, tungesema Bwana, ona ulivyotuacha Babeli kwenye tulitoka Yuda kwa shida na mateso, umetuleta. Na ndo maombi ya wapendwa leo. Hatuna ujasiri, ni manunguniko kuanzia asubuhi mpaka Mungu, mimi nisingekuwa hivi bila fulani.
Jioni.
Yaani fulani ndo alisababisha mimi nisifike hapa nilipo. Ulikuwa unatembea na miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Asingekuwa baba, asingekuwa mama, asingekuwa mchungaji, asingekuwa mtoto wangu, asingekuwa nani. Danieli yupo kule peke yake na wenzake. Hayuko baba, hayuko mama, hayuko mjomba, hayuko shangazi, hayuko binamu. Maana kuna watu wana visingizio. Kakaangu mimi amebarikiwa, lakini anatuona sisi kama mambwa. Huo ni wakati wao. Wakati wako unakuja. Ukiacha manunguniko, anaenda kutimiza ndoto yako. 2024 wenzio tumejifunza kukunguta mavumbi namna hii. Yaani tukiona maneno yamekuwa mengi, tunakunguta mavumbi tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama kila kitu ukiweka, hata kuhubiri tena huwezi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Tena penyewe sisi na wenyewe wakina mama. Mungu wangu wa Israeli, wamama wana moyo mdogo. Mimi nilimwambia Mungu sitaki moyo wa mama. Mchungaji, mimi nilimwambia Mungu kama umeniita nibadilishe moyo. Nipe moyo wa wanaume.
Yaani ikija vita napigana kama wanavyopigana wanaume. Siri na ugumia ndani ndani, huku mambo yapo, alafu namwambia Bwana, ukiwa pamoja na mimi safari ya injili inaendelea. Sitarudishwa nyuma na maneno ya watu, sitakatishwa tamaa na jambo lolote. Ikiwa Bwana yuko upande wangu, hakuna aliye kinyume changu. Danieli alipotambua kwamba Bwana yuko upande wake, hakuogopa waganga, hakuogopa wachawi, hakuogopa Wakaldayo. Akasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitaitafsiri ndoto. Na akamwambia mfalme, unayeniona hapa mimi ndo Danieli na nimetoka Babeli, na hapa nimesimama na itafsiri ndoto. Hata kama waganga hawataki, hata kama wachawi hawataki, hata kama familia yako haitaki, 24 na kutangazia kuondoka, na kutangazia kuondoka, na kutangazia kuondoka. Ndoto yako Bwana akaijibu, ndoto yako akaitimize. Hata kama wameweka mageti, Bwana anakwenda mbele yako, anasawazisha mahali palipoparuza, anavunja vunja mageti, milango ya shaba, milango ya chuma, Bwana anakwenda kuiondoa, maana hawezi kukuacha. Yeye yuko pamoja na wewe. Simama kwa ujasiri mwanaume, simama kwa ujasiri mwanamke, maana yuko Mungu katikati yetu. Yeye anaweza kuponya, yeye anaweza kubadilisha, hata kama watu wote hawataki. Akisimama simba wa kabila la Yuda anaweza akafanya mambo makubwa. Pigia Bwana makofi. Jamani, hivi mimi nisemeje uone kwamba Mungu anakwenda kukuondoa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaendelea kulia? Kwa nini unaendelea kuhuzunika? Ngoja nikwambie, hiki kilikuwa ni kifo, wala sio masiala. Wewe hujatangaziwa habari ya kifo, lakini umekata tamaa. Haujatangaziwa habari ya kifo, umevunjika moyo. Inuka pale ulipolala, hata kama ulianguka, inuka tena, maana Bwana anakwenda kutimiza ndoto zako. Bwana anakwenda kukuinulia msaada. Acha watu waongee wanavyotaka, acha watu waseme wanavyotaka, acha watu wakudharau wanavyotaka. Mwanamke, endelea kuomba. Mama, endelea kuomba. Hata kama watu wanakukatisha tamaa, endelea kulia mbele za Bwana. Binti, endelea kufanya mapenzi ya Mungu. Nasema hey, penyewe na miaka saizi unayo mingapi? 38, 39, 40. Atakupenda nani? Ngoja nikuambie, Yesu ana vijana wazuri. Yesu anakwenda kutimiza ndoto yako. Haijalishi umri wako ni kiasi gani. Nyamaza binti yangu kimya, ishi kwa hekima na tahadhari, maana mkono wa Bwana mwaka huu unakwenda kutenda. Na ninakutabiria maneno haya, 2024 Bwana anatimiza ndoto yako. Na siku moja nitakapofika hapa utashuhudia, utasema hakika nilipoondoka na lile neno, Bwana ametimiza ndoto yangu. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea heshima kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Pokea ndoa kwa jina la Yesu. Pokea kila kitu kwa jina la Yesu, maana Bwana anakwenda kutenda mambo makubwa. Naomba nimalizie maandiko yangu.
Mwaka wa neema.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Ngoja nikuambie, huyo unayemtegemea hawezi kukusaidia, maana na yeye ni mwanadamu. Usimtazame yeye. Umetazama wanadamu muda mrefu, umetazama ndugu zako muda mrefu, umetazama wenye uwezo muda mrefu. Danieli anamwambia mfalme, jambo hili ni gumu mfalme, wenye hekima hawawezi, wenye maarifa hawawezi, wenye ujuzi hawawezi, lakini yuko Mungu aliye mbinguni anaitafsiri ndoto. Yeye asiye na 24 Bwana anakwenda kuionyesha ndoto yako. Hata kama watu waliizimisha, hata kama watu walikukanyaga, wakasema hautainuka tena, wakasema hautaenda tena, wakasema hautasimama tena, Bwana anakwenda kukuibua kwa jina la Yesu. Namalizia maneno haya. Neno la Mungu linasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye atamjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Yuko mfalme mbinguni afunuaye nini? Siri. Iko siri Bwana anakwenda kuifunua. Hata kama wachawi waliweka zuio, hata kama waganga waliweka zuio, hata kama familia yako iliweka zuio, hakuna kinachoweza kuzuia mbele za Bwana. Yeye anazijua siri zote za wanadamu duniani. Mwingine analia anasema, sijui njia yangu itakuwaje, maana sioni mlango, maana sioni njia. Danieli anamwambia mfalme, na mimi nakuambia mchana wa leo, usiwaangalie tena wanadamu, usiwategemee tena wanadamu, watakukatisha tamaa hao, watakuchosha hao. Mwangalie Bwana atakayepitisha msaada kwa wanadamu. Ukimwangalia Bwana, yeye anapitisha msaada kwa wale. Ule msaada unakuja kwako. Na ndicho alichokifanya Danieli. Alimwangalia Bwana, Bwana akapitisha kwake. Danieli akaenda kutoa kwa mfalme. Anza kujifunza kumwangalia nani? Bwana. Jifunze kumwangalia Bwana. Unajua, namaliza kwa ushuhuda huu. Kuna kipindi nilipita kipindi kigumu sana. Huyu ni rafiki yangu anafahamu, Mama Mlandali. Anaelewa vizuri. Nataka wote kwenye utumishi. Nilipopita kwenye kipindi kile kigumu, unajua kibinadamu, sisi wote wanadamu, lakini Bwana anapotuvusha hatua moja kutupeleka hatua nyingine, maana yake anatupa neema ya kuambia wengine usikae hapo, inuka, msaada wa Bwana upo, songa mbele, usikate tamaa. Mimi nakwambia nilipita kwenye kipindi nikasema hivi, Mungu ameniacha? Hey. Moyoni nikasema hapana. Ndio maana nikakwambia, nikaomba moyo wa kiume, nikasema Mungu hajawahi kuacha watu wake, ila watu wake ndio wanamwacha nani? Wanamwacha Mungu. Nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu, nipe ujasiri. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwako. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwako. Ngoja nikwambie, katikati ya kipindi kigumu nilichokuwa napitia, wakati kama saa hizi tunakuja ibadani, tunamaliza ibada ya asubuhi, ule ule wakati mgumu nakwambia, nawaambia kanisani, haya tumemaliza ibada saa hizi, nendeni nyumbani mkale, nifungieni vyombo kirabuni, maana naenda kumtangaza Yesu. Baba ananiambia unaendaje? Mbona kule wamekuchafua? Nikaambia katikati ya machafuko yupo Yesu, katikati ya giza nene Yesu yupo hapo. Zipo hazina gizani zilizofichwa. Mimi siogopi majaribu wala siogopi vita. Yuko Mungu mbinguni anayejua siri za wanadamu, na yeye peke yake anaweza kuitafsiri siri yako. Mimi nampenda Yesu sana. Kwa nini unaendelea kulia? Kwa nini unaendelea kuchoka mpendwa? Kwa nini unaendelea kukata tamaa? Kwa nini shetani anaendelea kukuonea? Unakaa hapo unasema Mungu hanioni mimi, mbona mambo ni magumu? Mungu anakuona, ila hujampa nafasi Mungu kama Danieli. Danieli akasema Mungu wangu yupo. Danieli akasema Mungu wangu anaona. Danieli akasema Mungu wangu ananijua, na yeye atakwenda kunisaidia. Jitie nguvu 24, Bwana anakwenda kutimiza ndoto yako. Naomba tusimame. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame. Mimi ujumbe wangu umeisha. Umeisha. Kama ulikata tamaa, ulivunjika moyo, Roho Mtakatifu.